Sasa bwana, mimi niliongeaga nikasema yule bwana wa Kimara sio mchungaji, sio mtumishi yule. Mkaniona wewe ni wivu kwa sababu kafukuzwa bla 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 nini. Wewe kwanza umewahi kuona Mchaga mchungaji kabisa? Mchaga na kwa mchungaji. Yaani wewe ni Mtanzania alafu Mchaga ni pasta na unaenda kusali kwa kanisa la Mchaga. Mchaga anatabiri wapi na wapi? Mchagani na unabii wapi na wapi? Wale Wanyambegi wale wamekuwa manabii kabisa. Hey, mtume. Heri hata ya Mwamposa. Mwamposa anaweza kawa na mambo yake, lakini yule bwana Mbeya panajulikana. Watu wa Mbeya wote ni wachungaji wote, na vitoto na vizee wote wachungaji. Lakini sasa huyu Mchaga nabii. Ya hatari, hapana bwana. Mimi sikubali, sikubali kabisa. Kuona Mchaga nabii? Hiyo ndio sio kweli. Sio kweli mpaka Yesu anarudi kukuta Mchaga nabii haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nilisemaga mwanzoni, nilisema yule mwamba sio mchungaji, haja kwanza nchi nzima, yani sijui nchi nzima, Afrika nzima, yeye pekee ndo mchungaji anahubiri amefumba macho. Anafumbaga macho, anamuonea nani aibu kanisani? Anamuonea nani aibu kanisani? Unajua pia mademu, ukishakuwa na mademu wengi kanisani, unaona aibu. So mwisho wa siku unakuwa ukiwa unahubiri ili ukisema mademu wako wengi, sasa utafanyaje? Hebu jikaze. Ndio maana unaona anahubiri amefumba macho. Nini mnafikiri upako? Wewe umewahi kuona upako wa kufumba macho? Upako wa kufumba macho umeanzia wapi? Hakuna upako wa kufumba macho. Yule ni kwamba mademu ni wengi kanisani kiasi cha kwamba mpaka wakati anahubiri anaona aibu. Kwa hiyo inabidi afumbe macho ili mpaka anaomba ibada tu ishi. Anaomba ibada ishi. Sasa hapa niko hapa niwapeni vitu vya moto. Sema fire. Nabii Kero. Nabii Kero. Babake na manabii. Ndo mimi hapa. Hoja kwanza nishushie kitu kidogo alafu tuendelee. Na nipata sawa sawa. Ngoja niwarudishe nyuma kidogo. Yule bwana mimi namfahamu. Yule bwana mimi namfahamu. Yule bwana mimi namfahamu. Namfahamu akiwa pale Boko Magengeni. Alikuwa pale Boko Magengeni kwa mzee wa Mkombo, mzee wa Yesu. Ndio maana mimi nimemfahamia. Lakini sio mimi mambo ya huduma nilikuwa hata siko huko. Kwa nahangaika hangaika na kokota maembe na nini, maisha yangu yanaendelea. Alikuwepo pale kwa mzee wa Mkombo. Hii swala la kufumba macho ni roho ya kurithi, alichukua kwa mzee wa Mkombo. Mzee wa Mkombo naye bwana anahubiri kufumba macho. Kumbe jamaa tapeli. Anaogopa watu wenye madeni kanisani. Watu wanaofumba macho, mimi nawaambieni, mimi nawaambia mambo ya kweli. Alafu unajua hivi ninavyoongea, unajua issue iko hivi. Iko hivi. Watu wenye akili timamu, yale mange yaliyoposti juu ya yule kuhani wenu wa Mbezi Mwisho, yale mange yaliyoposti, watu wenye akili timamu wanajua kabisa 100% ni kweli. Watu wenye akili, ukiona bado mtu anabishabisha, baba yetu, baba yetu, babako mwenyewe alikufa na funza kwenye miguu, alikufa hata kibanda cha kulala, hata sijui hata ulimuona. Wewe unaachana tu na babako huko kwenu, sijui Michekereni, sijui Mtongani huko. Unaachana na babako kule, unakuja unaanza kuita tu jamaa umekutana naye hapo Kimara Temboni, anafanya biashara zake za mauzauza, unaanza kumuita baba. Babako akutoka nchi gani? Mimi ndo nafaa kwa babako. Kiboko. Paka hapo vipi? Paka hapo nasemaje? Si fresh au? Sikiliza. Watu wenye akili, I repeat again. Unaona kwenye issue yangu ulikuwa hivi.
Mkiingia kwenye mitandao watu wanaonitukanaga, ukifuatilia akaunti zao unaona ni maskini, makapuku, wachawi, washirikina, walalahoi, wenda wazimu. Lakini watu wenye akili timamu wanaelewa huyu mwanaume ni smart, huyu mwanaume ana akili, ana vipawa, ana uwezo. Watu wenye akili hautakuta mtu mwenye akili timamu kwenye akaunti yangu anatukana, anaongea ujinga. Wananitafutaga in private. Wananitafutaga in private. Wanaambia mwanaume, bwana umeshindikana, tumekuelewa. Watu wenye akili. Hawa wanaokujaga misukule misukule wanaoandikaga utapiamlo, mimi sihangaikagi nao. So hata kwenye hii issue ya huyu bwana alipostiwa na Mange, huyu mchungaji wenu wa Mbezi mwisho Kimara, sijui Kimara Matembele, sijui Kimara Temboni. Hii issue yake hii, watu wenye akili wote wanajua kabisa huyu jamaa ni kweli, na mimi najua ni kweli. Ukiona hauamini ni kweli, basi wewe ni katika lile kundi la wale wajinga wajinga misukule ndio mko humo. Ukiona unamtetea huyu jamaa wa Kimara kwamba hajabaka, hashikaki bastola akifanya mapenzi, kwamba sio hivi na hivi, wewe ujue wewe ni msukule. Ni msukule na inabidi nikufufue. Naeleweka mpaka hapo? Sasa mimi nimemfahamia pale kwa yule mzee wa Mkombo. Akakaa na yule mzee, yule mzee ndo alikuwa anafundisha. Mimi nimeendaga pale kanisani kwao. Angalia mambo naona mauzauza tu. Angalia mambo naona kama misukule. Pale palikuwa anajaa misukule sana. Nikakataa mimi nikaenda kusali kwenye kanisa la Lwakatare, walikuwa jirani. Walikuwa mzee wa Yesu hivi Lwakatare kule chini. Mimi nikahamia kwenye kanisa la Lwakatare. Kwa hiyo nilikuwa napita pale kwa mzee wa Yesu kwenda nyumbani nilikuwa nakaa. Kwa hiyo mimi namfahamu muda mrefu, namfahamu pale. Miaka mingi tu nyuma imepita. Namfahamu pale. Sasa huyu bwana alichokuja kukifanya baadaye, baada ya kufundishwa huduma na babake wa kiroho. Haya ndio madhara ya usaliti. Haya ndio madhara ya kutokuheshimu baba wa kiroho. Haya ndio madhara ya kumtenda vibaya mtu aliyekusaidia. Ndicho anacholipa huyo wa Kimara Temboni, Kuhani Moses, ndio anachokilipa sasa hivi. Baada ya mzee wa Yesu kumfundisha huduma, akajiunga na kakundi ka watu, wakaenda Wizara ya Mambo ya Ndani, wakaenda kumshtaki yule mzee. Huyu mzee sio Mtanzania, ni Mkongo, amejifichaga huko. Kufukuzwa kwa mzee wa Yesu, kufukuzwa kwa mzee wa Yesu ni issue iliyofanywa na huyu wa Kimara Temboni, huyu mfuga nyoka huyu anayefugaga majoka huyu. Kufukuzwa kwa mzee wa Yesu mpaka vile vyote mambo yote yale aliyesimamia yeye. Nilisema majuzi hapa baada ya mimi kuzungumza mambo yake mara iliyopita, kwa sababu kuna mambo ambayo mzee wa upako alizungumza na mimi, anamfahamu ni mtu wake. Ile gari V8 alionayo nyeusi ile alinunua pale kwa mzee wa Yesu ya utapeli. Mzee wa Yesu naye kamtapeli mwingine na yeye, yani wewe kweli wewe washirikina, yani ni kundi fulani la mafia. Sasa ubaya wa Tanzania ni kwamba hamruhusiwi kuongea. Utaongelea wapi? Mtu anakula na askari, mtu anakula na polisi. Mtu anakula na polisi, anakula na majaji. Wewe unaanzia wapi? Mtu anakula na mawaziri, anakula na wabunge, anapiga dili. Utafungulia mdomo wapi? Huku hapako hivyo. I'm free to talk. Thubutu nifuate mimi mwenyewe. Nitakuwa nimeshamalizana na wewe. Kwa hiyo wali organize kikundi, wakamzunguka mzee wa Yesu, akampelekea mashtaka serikalini, kwa sababu walikuwa watu wake wa karibu, waliwaamini sana, akawapenda. Ule mzee huduma ikafa, ule mzee alinyang'anywa mali zake nyingi, kafukuzwa, alifukuzwa zaidi ya mara tatu. Anaenda mzee anasema mimi sio Mkongo, ni Mtanzania. Wapi? Wanakataa. Walikuwa wanabeba, wanapeleka Tunduma, narudi, wanabeba. Na mambo yale yote anafanya huyu kuhani wa Kimara huyu. Sasa maisha yana kitu kinaitwa karma. Maisha yana kitu kinaitwa karma. Unaona hapa nimekaa ninamuongelea kwa ujasiri kwa sababu amenipiga vita sana. Wanaojua ukweli wanajua. Amenisakama kweli kweli. Mnakumbuka alienda kufanyaga mkutano Mbagala.
Anaenda kufanyaga mkutano pale Mbagala za Kempa. Akatangaza, oh, mimi ndo kiboko ya wachawi original, ninaanza mikutano nchi nzima. Baada tu ya kushtukiwa ile issue yake ya nyoka. Ule jamaa niliwaambia kwamba kuna nyoka fulani alienda kumnunua wapi, sijui Tabora. Aliniambia kama mzee wa upako. Alienda kumnunua Tabora. Sasa anamfuga yule, anaifuga ile linyoka lake. Alifuga ile linyoka. Sasa amekuwa nalo na michezo kwa muda mrefu. Oh, mimi naona nyoka, anaona nyoka wapi? Mara anatuma watu wake wanaenda kwenye nyumba za watu, wanaenda kufugia nyoka. Unanielewa vizuri eh? Yale mambo mnaona sijui oh kuna uchawi, nendeni kwenye gari sehemu fulani, nendeni kwenye kona ya nyumba. Hakuna cha kwenye kona ya nyumba, ni wale vijana wake ambao anawatumaga waende wakafugie. Imagine mtu atembea na mairizi kwenye gari, ameweka mairizi kila sehemu. Yaani ukijichanganya tu kama nyumbani, ujue hiyo nyumba ina hirizi tayari. Ukijichanganya tu, yaani ni mali, ai, yule jamaa mshirikina yule. Mtakuja nishukuru siku inakuja. Sasa hivi mnanielewa kwa mbali. Nilisema mara ya kwanza mkaja na maneno maneno. Mkaja na maneno maneno, oh. Unashaelewa? Mkaja na maneno maneno, oh, wivu, wivu. Mimi namuonea wivu nani? Mimi nimuonea wivu mtu ana kichwa kama papai, kichwa mviringo. Wewe unaona mchungaji ana kichwa mviringo imekaa vile. Wachungaji wanakuwa watumishi wa Mungu wa handsome kama mimi. Wanakuwa wamenyoka mashine. Hapo vipi? Tunakubaliana mpaka dakika hiyo. Kwa hiyo jamani ni sakama sana kweli kweli mpaka kaja kuniwekea mikutano. Kaja kuweka mikutano yake pale. So asifikiri kwamba mimi nitamwacha. Siwezi kumwacha kwa sana, namfahamu vizuri, najua mambo yake mengi. Ili swala la kubaka ni la kweli, amebaka. Inafaa.